Pamoja na makapteni wale waokoaji, tukapeana mbinu, tukakubaliana kwamba asubuhi ya leo, kwa sababu sasa timu imekuwa kubwa ya wale makapteni wazamiaji pamoja na wa kutoka Zanzibar, tukaona kwamba leo sasa tufanye kazi kwa kutulia. Saa 1 waliingia kule kwenda kuangalia kwenye kile chombo, kwenda kuangalia jinsi ambavyo kimekaa, kilivyozama, kwa ajili ya kupata mbinu sasa ya kuanza kukinyanyua. Lakini kule ndani wakati wameenda, wamekuta tena mwili wa mtoto mmoja ambaye sasa hivi ndo ametolewa. Na sasa hivi pia tumepata taarifa, ile mili tulikuwa tunapata taarifa miwili jana inaelea, imeonekana hapo jirani, na ndo tunatuma sasa fiber ya polisi waende wakaichukue tena. Lakini baada ya hii leo asubuhi wameenda kule wamekagua wataalam, tumepata mbinu ya jinsi gani tutafanya kazi ya kuiokoa hiki chombo kilichozama. Mmoja, tutatumia hizi floating bags hizi ndefu ambazo zipo 7, kwa sababu floating bags moja ikijazwa upepo ina power ya tani 18. Chombo chetu ni tani 102. Kwa hiyo kwa sababu ziko 7, uko uwezekano mkubwa wa kutengeneza buoyancy kubwa ili tuweze kukigeuza pale pale kilipo. Lakini method ya pili imeonekana tunaweza tukatumia sim tank. Sim tank za lita 1000 tumekubaliana zinunuliwe 130. Pia nazo hizo zinaweza zikakigeuza hicho chombo zikakinyenyua kikaja juu, alafu tukapata teknolojia ya kukigeuza ili kiweze sasa kuvutwa kuja kuendelea kufanyiwa matengenezo. Lakini ya mwisho kreni, kwamba tukiwa na kreni ndio njia ambayo ni rahisi zaidi, na tumejaribu kufanya mawasiliano, tumepata baji moja kama meli ambayo inaweza ikatumwa kwenda kukibeba na ikawekwa mle ndani, kwa sababu kreni lazima iwe kwenye meli, iwe ndani ya maji. Kwa hiyo hiyo baji tumeipata pale Mwanza, na kreni tuko kwenye hatua za mwisho, tumepata kreni ya tani 90
Ambayo iko wapi?
iko Nyamongo. Tuliwasiliana na naibu waziri wa madini Doto Biteko, ameshaipata. Sasa baada ya kupata hiyo taarifa, nimeongea na mkuu wa majeshi pamoja na kikosi chake cha hawa divers. Wamesema tukipata hata hiyo ya tani 90 itatusaidia sana kufanya kazi kwa urahisi. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri sasa hivi tukae kwenye CP tukubaliane ili sasa tuidhinishe hiyo iende ikachukuliwe. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama serikali ilivyotangaza kwamba hili ni janga la kitaifa, kwa hiyo vifaa vyote, wote ni Watanzania, tunatoa michango. Kifaa chochote kile tunachukua sio kwa kulipia, ni mchango wa Watanzania ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaokoa hiki chombo kiingie kwenye matengenezo kiweze kufanya kazi kwa uharaka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuwasilisha.
Kuanzia ile jana tumefanya kazi gani mpaka saa hizi?
Kuanzia jana usiku tulikaa kwanza kule kwenye kituo chetu, saa 4 usiku tukaja hapa tukakaa, ndo tukajadili sasa. Baada ya kujadili ndo tukasema kwamba tuingie asubuhi kukagua. Asubuhi wamekagua, na baada ya kukubaliana hizi floating bags huwa ziko 7. Utaona hapo Mheshimiwa Waziri Mkuu zimebaki 2, tayari zinaendelea kuvutwa, zinafungwa kule ndani. Na wako kule tayari wanaendelea na kazi, na ndio maana wamemtoa huyo marehemu mtoto mmoja.
Wataalamu wako kule chini sasa. Ndio.
Kwa hiyo kuna kazi inaendelea, na compressor tayari imeshasogezwa iko pale, ili wakishafunga waanze kujaza upepo kwenye hizi floating bags. Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sawa. Sasa nadhani jana tulifanya marekebisho makubwa ya kwamba kazi hii sasa itasimamiwa na Jeshi la Wananchi Tanzania na CDF yuko hapa, na kazi hiyo CDF sasa ihakikishe kwamba inaenda kwa kasi kutumia teknolojia hiyo ya kutumia hayo maboya ambayo yanakwenda na yanajazwa. Tunataka zoezi la kuinua hili ikamilike mapema. Ile hesabu ya jana ya wiki ile ile tusingetaka tu tuisikie tena. Kama tuna vifaa vyote, wataalam tunao, Bara na Zanzibar. Kwa hiyo wajibu wetu ni kuwakusanya wote, na kwa kuwa mmeshaanza jana kuleta na wengine CDF wamewaleta, wanakuja, sio wameshafika. Kazi hiyo bize. Mikutano kutano, vikao kao vile vya kujadili vile vipungue. Sasa ndo tujaimarishe kwenye utendaji hapa. Tutumie mitambo tulionayo ya kuvuta kama inavutika, kama hilo tunanyanyua ili kupata ile buoyancy, ili tukishaipata hiyo sasa tuone namna ya kugeuza. Kama tuna mtambo wa kuweza kuigeuza meli na huko hapa Mwanza, itakiwa tumesaidia, tumeshauagiza na ungekuwa umeshafika. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba ule mtambo utakaosaidia kugeuza baada ya kujaza hewa huo umeshafika hapa, kazi hiyo ifanyike. Tunataka leo angalau saa 10 tuwe tunapata picha ya hatua ambayo tumeifikia. Na jana tulipokuwa kwenye kitu yenye mazishi tulitoa maelezo kadhaa. Moja ilikuwa ni kuhakikisha kwamba ile tume ya kwanza ilikuwa inafanya kazi yake, ambayo ilishaanza kuwakamata wale wahusika wa taratibu nzima ya meli yenyewe, na kwamba tayari tumefikia hatua hiyo. Na Mheshimiwa Rais jana akavunja bodi ya TEMESA. Sasa kwa mamlaka niliopewa na mtendaji mkuu pia naye asimame apishe shughuli za uchunguzi wa tume ambayo nitaitangaza sasa, ili ile tume ifanye kazi kwa nafasi iliyo huru kabisa.